Naam. Ya tatu, najisi ya tatu ni najisi ya kati na kati, ambayo hiyo ni mutawassitun, najisi ya kati na kati, ambayo hiyo inaondoka kwa kuosha tu kwa maji mpaka iondoke, kwa kuosha kwa maji mpaka iondoke. Kwa hivyo kinachozingatiwa ni kwamba pale pameoshwa ile najis imeondoka. Sawa sawa umeosha mara moja au mara mbili au mara tatu, kinachozingatiwa iondoke ile najis. Kama vile mkojo mathalan umeingia pahala, basi unapaosha pale pahala palipoingia mkojo, au kinyesi kimeingia pahala, unaosha pale mahala palipoingia kinyesi mpaka kile kinyesi kiwe kimeondoka hapo pahala. Naam. Na kuondoka kwa najis inaangaliwa zaidi imeondoka. Unasema viondoke vitu vitatu: iondoke harufu, iondoke ladha na rangi. Harufu, ladha na rangi. Ikiondoka baadhi yake, vingine ikashindikana, mfano rangi ya najis ikashindikana kuondoka, basi hiyo haidhuru, hiyo haidhuru. Lakini ikibakia harufu na ladha kidogo, bado itakuwa kwamba najisi hii bado ipo, japo pia saa nyingine harufu pia inaweza ikawa inasamehewa, lakini zaidi kinachosamehewa au kinachoachwa kwamba hakidhuru, hakina madhara ni harufu, athar, ni athar, ni rangi ya ile najisi. Naam. Hapa tulikuwa tunazungumzia tahara na tukaelezea kwamba maana yake ni usafi au an-nadhafa wan-nazaha. Kisha tukasema ni maana yake kisheria au kwa lugha ya istilaha za maulama ni rafu al-hadath wa zawalu al-khabath, ni kuondoka hadath na kwisha au kumalizika khabathun, ambao ni khabath tumefafanua na tumeeleza ni kitu gani. Naam. Babu ma yutataharu bihi, mlango unaozungumzia kile ambacho hutumika kujitoharishia. Kwa yutataharu bihi, hujitoharisha kwacho, akakusudia kwamba vile vinavyotumika katika kujitoharishia ni kitu gani ambacho kinatumika katika kujitoharishia na kujisafisha ili uwe msafi. Maana tunazungumzia hapa usafi, tunazungumzia usafi. Akasema an'ama Allahu ala ibadihi bitaharati alma, Allah amewaneemesha waja wake kwa usafi wa maji, maji kuwa ni tahara. Allah jalla waala amewaneemesha waja wake kwa usafi wa maji, kwa maana maji kuwa ni tahara, kuwa na maji ambayo ni safi, tahara, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, wa anzalna minas samaa ma'an tahura, katika suratul Furqan aya 48 anasema, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyo safi, maji yaliyo safi. Sehemu nyingine katika suratul Anfal aya 11 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yunazzilu alaykum minas samai ma'a, na anawateremshia na anateremsha juu yenu kutoka mawinguni maji, liyutahhirakum bihi, ili akusafisheni kwa maji hayo ambayo ndio tunayotumia kujisafisha na kujitoharisha. Tumia maji kujisafisha na kujitoharisha. Wa huwal aslu, nayo maji ndiyo asili. Anataka kusema kwamba vinavyotumika katika kujitoharishia kuna ambavyo ni asili na kuna ambavyo sio asili. Asili ni maji, ndo asili kinachotumika kusafishia na kujitoharishia ni maji. Alafu kuna ingine ni far'un. Far'un ni tawi. Far'un ni tawi, ni kitoharishio vile vile, lakini chenyewe ni tawi, sio asili. Ndio hapa akasema wa huwa al-aslun, nayo ni asili, kwamba maji ndio asili ya wasila na vile tunavyotumia katika kujitoharishia. Wa taharatu turabi, na usafi unaotumika kwa udongo, yani kwa kutumia udongo, usafi ambao tunafanya kwa kutumia udongo. Wa huwa alfar'u walbadal, nao huo usafi huo, yani huo udongo ni far'u, ni tawi. Naam, ni tawi na badala, na ni mbadala, ni tawi na ni mbadala, kwa maana ni badala ya maji. Kwa hiyo tuna vitoharishio viwili. Cha kwanza ambacho ni asili ni maji, na cha pili ni nini? Ni udongo, ambapo maji tunatumia kuoga na kutawadha na kufulia. Naam. Na udongo tunatumia katika kutayammam ama kuondoshea najis kwa kutumia udongo kwenye nguo. Ili jambo halipo katika mafundisho. Naam. Sidhani kama kuna uwezekano, wallahu alam, kwamba utumie udongo kuondoshea najis ambayo imeingia kwenye nguo zaidi ya kufua, au ile nguo kukaa mpaka ile najisi ikawa imeondoka pale, imekwisha, au pale pahala palipoingia najis ikawa pamekaa mpaka ile najis ikawa imeondoka pale, imeisha, imeondoka yenyewe, ikawa hapana tena najis. Kwa hivyo aina hii ya pili ya kitoharishio ambacho ni badala ya maji, hii mara nyingi inatumika kuwa ni badala ya kuoga na badala ya kutawadha, badala ya kuoga na badala ya kutawadha. Kutawadha tunatumia maji na kuoga tunatumia maji. Inaweza kafikia kipindi mtu akawa anashindwa kutumia maji kwa sababu miongoni mwa sababu zilizompelekea ashindwe kutumia maji. Miongoni mwa sababu zilizompelekea ashindwe kutumia maji tutakuja kuona huko mbele katika darasa yetu hii. Basi anaambiwa sasa, wewe umeshindwa kutumia maji, tumia udongo. Umeshindwa kutumia maji kuoga, tumia udongo. Na kutumia udongo kwenye kuoga, naam, sio kujimwagia udongo mwili mzima kama unavyojimwagia maji, hapana, bali inatosha kufanya kama vile mtu anavyotayammam. Na kutayammam ni kutumia huo udongo kujifuta viganja pamoja na uso, kujifuta viganja pamoja na uso, ukianzia na uso na kumalizia na viganja. Kwa hivyo ukitayammam, ukifuta uso ukafuta na viganja, basi wewe unaambiwa kwamba kama ulikuwa huna udhu sasa umepata udhu. Kama ulikuwa na janaba sasa wewe huna tena janaba, unaruhusiwa kufanya yale matendo ambayo ulizuiliwa kuyafanya kwa sababu ya janaba. Sahaba mmoja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi nimepata janaba huko tulikoenda huko nilipatwa na janaba, basi nikagaragara kwenye udongo kwa sababu tulikosa maji, nikagaragara kwenye udongo kama vile mnyama anavyojigaragiza kwenye udongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, sio hivyo, ilikuwa inakutosha kupiga udongo kwa mikono yako ukafuta uso wako na viganja vyako ukawa umemaliza. Naam. Kwa hivyo muallifu wetu au mwandishi wetu rahimahullahu taala ametuambia kwamba Allah ametuneemesha, na hii ni neema. Maji ni neema kubwa sana katika neema za Allah subhanahu wa taala kwa viumbe wote ambao wanaotumia Wanaotumia maji, kwa viumbe wote wanaotumia maji ni neema kubwa sana. Vikikosa maji viumbe hivyo haviwezi kuishi. Kwa hivyo tunatumia hayo maji katika kunywa, katika kuogea, katika kutawadhia na kufanyia mambo mengine yote ambayo yanahitaji maji. Mambo mengine yote ambayo yanahitaji maji. Kwa hivyo utakuta ni neema kubwa mno, ambayo neema hiyo ikikosekana basi inakuwa ni vigumu kuishi hapa duniani kama hakuna maji. Na hapa duniani hapakaliki, hatuwezi kuishi kama hakuna maji. Vyakula vinaweza vikawepo, naam, lakini ukila utahitaji unywe maji, naam, na mfano kama hivyo. Kwa hivyo ikawa ni neema kubwa sana, ikawa ni neema kubwa sana. Nimetoa dalili za ndani ya Qur'ani kuonesha kwamba Allah Jalla waala ametuteremshia maji kutoka mawinguni, ambayo maji hayo ni safi, yanatumika kujitayarishia na kufanyia mambo mengine. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumzia kuhusiana na maji, akasema, akizungumzia maji ya bahari, pale alipoulizwa kwamba maji ya bahari, sisi tunasafiri kwenye bahari, tunatembea na maji yetu ya kunywa, tukianywa yale maji tukiyatawadhia hayo maji tutakosa maji ya kunywa. Sasa tutaruhusiwa kutawadhia maji ya bahari? Mtume akawaambia, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari ni tahara maji yake na ni halali mizoga ya baharini. Mizoga ya baharini ni halali. Akawaongezea na faida nyingine, maji yake ni tahara, kwa hivyo mtatawadhia maji ya bahari na vile vile mizoga, wale viumbe wanaoishi baharini mkiwakuta wamekufa, kuleni, ni halali, au hawahitaji kuchinjwa. Viumbe wote wanaoishi ndani ya bahari hao wanaliwa bila kuchinjwa, hawachinjwi. Mtume akaongezea faida hiyo. Naam, kuhusiana na maji. Pia utakuta katika vitabu vya fiqh wanataja aina za maji, lakini utakuta maji kama maji ni maji, isipokuwa wanataja aina wakikusudia pale yanapopatikana. Kwa hivyo wanasema maji ya mto, maji ya chemchem, maji ya visima, maji ya bahari, maji ya mvua. Naam. Ukisikia wakisema aina za maji wanakusudia yani pale yanapopatikana hayo maji au upatikanaji wake, kwamba yamepatikana maji ya kisima au maji ya bahari au maji ya mvua. Na maji yote yanakuwa ni tahara na ni safi, ila ikishaingia ndani yake najis, kama tunavyosoma hapa katika aqsamul miyah. Nasema hapa aqsamu almiyah. Aqsam almiyah, vigawanyo vya maji. Miyahun ni jamu ya maun. Maun ni maji. Miyahun, naam, nini? Maji. Hebu niambie kwa lugha ya Kiswahili, maji mengi tunahitaji maji tu hivyo, yakiwa mapipa kwa mapipa maji, bahari yote hiyo maji. Naam, ukikusanya chupa mbili tatu nne za maji hapa tuta maji hivyo hivyo tu maji. Lakini lugha ya Kiarabu maji yakiwa tofauti tofauti wanaita miyahun. Naam, maji aina tofauti tofauti za maji. Kwa hivyo wanaposema maji mengi, tukisema miyahu, tukasema maji mengi, hatukusudii kwamba maji aina moja, maji ya bahari, yale maji ya bahari tukaita miyahun. Yale maji ya bahari ni aina katika aina za maji, na maji ya kisima, bali paka maji ya umande. Ukiamka asubuhi, sasa sehemu za vijijini, kuta kwenye nyasi kule Kumetanda maji, maji ya umande, pia yale pia ni maji, pia yale ni maji. Kwa hivyo sasa yale kuna maji ya umande, maji ya kisima, maji ya bahari, maji ya mto, maji ya chemchem, yote hayo ni maji. Akasema fa amma alma'u, ama maji, fa kullu ma'in ghairi mutaghayyirin, kila maji ambayo hayajabadilika, ghairi mutaghayyirin, hayakubadilika, hayajabadilika, maji yoyote ambayo hayajabadilika. Anaposema hayajabadilika, anakusudia kwamba kuna sifa za maji zinafahamika, kwamba maji yanajulikana kwamba maji kawaida yake hayana rangi, hayana ladha, hayana harufu. Hayana rangi, hayana ladha, hayana harufu. Yanaweza yakawa na rangi kutokana na pale yanapotokea, ile asili, pale mahala ambapo ndo asili yake, yakawa na rangi kutokana na kuathirika na pale yalipotokea. Sasa hiyo inakuwa ni rangi ambayo ni asili yake, haiathiri hayo maji. Ndio maana hapa akasema, ikiwa anasema maji yote, kullu ma'in, maji yote ghairi mutaghayyirin, ambayo hayajabadilika, bin najasatin, kwa najisi, fa innahu yutatahharu bihi. Anataka kusudia kusema maji ambayo hayakubadilika sifa yake kwa najisi, hapo anataka kuvua maji ambayo yamebadilika sifa zake kwa kitu kingine tahara ambacho sio najis, yamebadilika kwa kitu ambacho sio najis, au yana hukumu yake ingine. Haya ambayo yamebadilika kwa najis, fa innahu yutatahharu bihi, hakika hayo yani hutumika kujitoharishia, hutumika kujitoharishia, kwa maana yanafaa kujitoharishia minan najasat, kutokana na najis ambazo ni khabath, wa minal hadath, na katika hadath al-akbar, hadathi kubwa, wal hadath al-asghar, na hadathi ndogo, kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Kasema maji hayo hutumika kujitoharishia kutokana na hadathi ndogo na kubwa, kadhalika kujitoharishia kutokana na najis ambayo tulielezea hapo mwanzo kuwa ni khabathun. Sawaun nazala minas samaa, sawa sawa maji hayo yameteremka kutoka mawinguni, kwa maana ni mvua, au nabaa min al-ardh, au yamebubujika ardhini, kwa maana ya chemchemu au kisima au mto, au taghayyara. Hapa kamaliza kuhusiana na hayo maji, kaeleza sawa sawa ni maji ya mvua au ni maji yanayotoka ardhini. Na maji yanayotoka ardhini yako tofauti tofauti, au maji ya bahari, maji ya visima, maji ya mito na mfano kama hayo, yote yanaingia humo.